Takribani wiki mbili sasa tangu kuripotiwa kwa mauaji ya mtoto mwenye ualbino yaliyotokea kati ya tarehe 3 na 4 mwezi Mei mwaka 2021 katika kijiji cha Utemini, kata ya Ndono, wilayani Uyui, mkoani Tabora. Lakini jina la mtoto huyu ni nani? Ameuawa katika mazingira gani na mkazi wa kijiji gani? Majibu ya maswali haya bado ni kitendawili.
Tulipokea taarifa za kusikitisha kuhusu mauaji ya mtoto mwenye ualbino na mwenye jinsia ya kiume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 5 mpaka 6 yaliyotokea kati ya tarehe 3 au 4 mwezi Mei mwaka 2021. Jina lake, ambaye jina wala makazi yake hayakuweza kufahamika, lakini mwili wa mtoto huyo uliokotwa na wanakijiji ukiwa umetelekezwa kwenye majani eneo la shamba karibu na dimbwi la maji katika kitongoji cha Usadala kilichopo katika kijiji cha Utemini, kata ya Ndono, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili, mwili huo ulikutwa ukiwa umekatwa mikono yote miwili, macho yote mawili yameng'olewa, sikio moja la mkono wa kushoto limekatwa na sehemu zote za siri zikiwa zimeondolewa. Taarifa za tukio hili zilitolewa kwenye kituo cha polisi wilaya ya Uyui siku hiyo hiyo na viongozi wa kijiji majira ya saa 6 au saa 7 mchana, ambapo maafisa wa jeshi hilo walifika kwenye eneo la tukio majira ya saa 9 mchana na kuukagua mwili wa marehemu ikiwa ni pamoja na kupiga picha mbalimbali. Lakini ni jambo la kusikitisha kuona kwamba taarifa za tukio hilo hazikuwekwa wazi ili ndugu au jamaa wa marehemu wapatikane. Jeshi la polisi na wanakijiji waliweza kuthibitisha kwamba marehemu hakuwa mkazi wa kijiji husika wala vijiji vya jirani. Hii ni kutokana na ukweli kwamba LHRC na Tavico walielezwa kwamba afisa mtendaji wa kata alifanya ukaguzi kwenye vijiji 8 vya kata yake ambamo haikupatikana familia yoyote iliyopotelewa na mtoto mwenye ualbino. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, mwili wa marehemu unadhaniwa kuwepo kwenye eneo husika kwa muda zaidi ya siku 2 au 3 kutokana na kwamba mwili ulionekana kuanza kuharibika. Hali hii inaweza kuwa ni kisababishi cha mwili kutochukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, isipokuwa taarifa kwa umma kuhusu tukio hili ilikuwa ni swala la msingi sana. Ndugu wanahabari, kutokana na taarifa kutoka kwa mashuhuda wa tukio hilo, iliweza kuthibitishwa kwamba marehemu aliuawa sehemu nyingine na sehemu ya mwili wake ukatelekezwa kwenye eneo la kijiji cha Usadala.
Lakini viongozi wa chama cha wenye ualbino wanalitazama vipi tukio hili?
Sisi kama chama cha watu wenye ualbino Tanzania, tunaiomba serikali itoe tamko. Tunashangaa tena kwamba mauaji haya yanaanza wapi. Sasa niseme ni laani kwa niaba ya chama cha watu wenye ualbino Tanzania, niungane na Watanzania wote kulaani kitendo hiki ambacho ni kibaya, ni cha aibu kwa nchi yetu, inaharibu taswira ya nchi yetu, na niombe serikali upelelezi ufanyike wa haraka, wa kina. Jambo hili libainike kwamba limetokea wapi na huyu mtu ni wa wapi, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa hizi nilizonazo hapa mnasema kwamba bado mtu hajulikani kwamba ni wa wapi, bado wazazi wake hawajapatikana. Lakini niombe pia umma wa Tanzania popote walipo, kama kuna yeyote ambaye hamuoni mtoto wake miongoni mwa watoto alionao mwenye albino ambaye haonekani, hajulikani aliko, basi wabaini, waripoti. Manake pia mwili tunasikia kwamba umeshazikwa Tabora na serikali. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niombe pia na vyombo vya kutoa maamuzi, bunge, na wao sasa, kwa sababu vikao vinaendelea, wazungumze bungeni kwa uchungu ili kuisimamia serikali iweze kuchukua hatua dhidi ya matukio haya mabaya.
Tukio hili kama kiashiria cha kuwepo kwa matukio mengine kama haya ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo yanaweza kuchafua sura ya nchi katika jumuiya ya kimataifa. Naitwa Hamisi Mguta kutoka katika ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.